Mtu mmoja anaitwa mke wangu. Mpe makofi kidogo. Njoo nifundishe kitu fulani. Njoo mama. Yesu anasema nilipokuwa mgonjwa hawajaja kuniona. Nilipokuwa sina mavazi hawakunipa mavazi. Sasa nataka kutolea mfano mke wangu. Sasa Mungu alipotuita tukapita kwenye mapito sana. Alafu wenzangu wale tuliokoka nao na utumishi Mungu aliotua anatuahidi kupitia manabii mbalimbali, watumishi mbalimbali, walikuwa wanaona funguo. Wakija kwangu wanasema una funguo nyingi. Mungu amekupa funguo nyingi. Naomba sasa hizo funguo ziko wapi? Na mimi baada ya muda naona funguo. Baadaye Mungu akaniambia utakuwa mtu wa kufungua watu wengi sana. Nikamwambia Mungu sasa itakuwaje? Kwa hiyo tunaomba na mama, tulikuwa na chumba moja. Hapo hapo ndio sebule, hapo hapo ndio chumba. Kwa hiyo tukiomba, kwa sababu ni chumba kidogo, tumekata pazia hivi. Kwa hiyo ilikuwa unakumbuka tulikuwa tunaombagaje?
Tulikuwa tunaomba kama ibada imekwenda siku hiyo sio vizuri, tunaambizana leo ni siku ya kutubu kwa sababu ibada haikwenda vizuri. Na siku ibada ikiwa ni nzuri, tunaambizana siku ya Jumatatu, leo tutamshukuru Mungu kwa sababu ibada ilikuwa ni nzuri sana. Sasa tutamuinua Mungu tumshukuru. Kwa hiyo yeye anapiga magoti upande huu na mimi napiga magoti upande huu.
Saa hiyo tunaandaliwa ni washirika. Usiseme labda ibada ilikuwa tunaendesha, hatukuwa wachungaji. Tulikuwa washirika. Wala bado hatujawekwa wakfu kuwa huduma yoyote. Tuko ndani ya kanisa. Kwa hiyo Mungu akionekana kanisani basi, kwa sababu tulipewa neema ya kuombea kanisa na watumishi. Kwa ndio mama kama alivyosema. Lakini tunapita tukimuuliza Mungu, kwa nini sasa tunafanya kazi yako vizuri na unatufurahia? Lakini mbona tunatembea maskini? Mbona tunatembea hatuna kitu? Hata mke wangu hana. Unajua afadhali mwanaume hata kama una kitu. Mwanaume hata kama ukivaa bukta na kaptula unadunda tu. Lakini sio mama. Mama wana nguo zao. Sasa mama ana nguo. Siku moja tunaenda mahali anaazimwa na mtu mmoja, ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu kabisa. Yeye alikuwa na maisha mazuri, akamwazima mke wangu nguo. Tukaenda, akachelewa kuzirudi. Urudishe baadaye, sawa. Sawa wifi. Baadaye akachelewa, tulichelewa kaja usiku. Kesho yake ananiambia, mbona hujarudisha nguo? Jamani tulikuja usiku. Angalia, vinatafutwagwa eti. Wewe unafikiri zinapatikana hivi? Mama akaja akaniambia kaumia, mimi nikamwambia usiogope. Hivi vitu vidogo sana vitakujaga tu mke wangu. Usijali, usijali. Sasa tunaombaga hivyo kama ulivyosema, kwa sababu chumba ni kidogo. Kwa hiyo anaangalia, maana vinginevyo tukinani si tutapumuliana hapa pa pa pa, hamtasikilizana. Kwa hiyo tunafanya namna hii, tunapiga maombi yanaenda hivyo na mwingine hivi, lakini Mungu anayasikia mbinguni. Sema amina. Sasa baadaye tukapata vinguo viwili hapo hapo, naye Mungu akamwambia mtoa hii. Mama naye akatoa. Tukiomba Mungu anasema nawaandaa, mtakuja kupata nguo. Tafanyaje Mungu wangu we? Mwisho ambaye mama alikuwa hana mahali ataka kupata. Leo ukienda kwa huyu mama huyu anayefanana fanana na mimi huyu, ana kabati kubwa peke yake, kubwa huku. Alafu saa ya kuvaa nguo ananiambia sijui nivae gani. Nikamwambia nguo zote hizo hujui uvae ipi? Anavuta hivi anarudi anarudisha, anavuta hivi anarudisha, anavuta hivi. Nataka nikwambie hivi, vuta vitu vyako uvirudishe na kuvipata. Hujanielewa?
Simama kwa miguu yako nikuonyeshe. Huu ni ufahamu. Sema huu ni ufahamu. Unataka kuona nguvu ya ufahamu wa Mungu? Kitu gani ambacho unakitaka? Kama ambavyo wamama wanaweka nguo kwenye drawer, unaona anavuta, anachukua. Sikiliza, wakati huu utavuta drawer yako. So unajua kabati, unafungua mlango wa kabati unavuta. Sasa kile ambacho hutaki kwenye maisha yako kitoe, tupa. Kile unachotaka chukua, vaa. Unafanya kama ishara. Ndio maana Biblia inasema vaeni silaha zote. Sasa naposema vaeni silaha zote ni wakati wa vita. Je, wakati wa baraka? Vaeni baraka zote. Mwambie mwenzako huo ni ufahamu. Uko tayari? Uko tayari? Sasa fanya hivi. Angalia kabati yako. Unaiona hiyo kabati yako? Hata wewe ambaye hauna kabati, kabati ndio hiyo inakuja. Sio tu inakuja na nguo na kila kitu. Sasa tunafanya hivi, huu ni ufahamu. Sema ni ufahamu. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 45, 45 verse 1 2 3, hapa anasema hivi: Koreshi Masihi, nitapita mbele yako kusawazisha mahali palipovunjika. Nitavunja vunja malango ya shaba na ya chuma, nikufungulia hazina za gizani mahali palipofichwa, mahali pasiri. Unapofungua, kama ni utajiri, kama ni heshima, kama ni kibali, fungua, vaa. Kama ulinenewa mabaya, fungua, toa, tupa. Fungua ile kitu kizuri, unavaa. Huo ni ufahamu na kuja kwako. Uko tayari? Mwambie Mungu, kwa hekima yako ninasimama mbele zako, ninachukua hazina zangu mahali popote zilikofichwa, na ninazileta kwangu ziwe miliki yangu, sawasawa na neno lako la baraka ulilonitamkia tangu mwaka juzi, tangu na mwaka jana na mwaka huu. Na sasa ni saa ya udhihirisho, sio saa ya kunitamkia tena, ni saa ya kuziona zile baraka. Hivyo zile zilizofichwa ninafungua kabati na kuvunja vunja zile chuma zilizozuia baraka zangu, ninavunja vunja na kuzitoa, navuta ile draw, naita baraka zangu, ninazivaa. Baraka za kutoka, baraka za afya, baraka za mafanikio. Endelea kuzivuta. Tamka mwenyewe, tamka mwenyewe. Zile walionenea uganga na uchawi, zile zitupe. Nasema zile unatupa. Hii ni wewe, wacha kunihangaikia, kunitazama mimi, fanya wewe. Hata kama wamekuunganishaga na uganga, my friend, leo ndio mwisho. Ufahamu wa Mungu uko juu yako. Sengine anakukumbusha ndani yako, unavua, unatupa, unateketeza, unaita mema yanakuja, unayavaa mema, unavaa mema, unavaa mema, unavaa mema. Utumwa unaondoka, utajiri unakuja. Umaskini unaondoka, baraka zinakuja. Ufukara unaondoka, heshima inakuja. Watu wengi wameumizwa moyo wakawa na uchungu. Nang'oa huo uchungu, nang'oa huo uchungu, nang'oa huo uchungu waliokupandia, nang'oa huo uchungu waliokupandia uondoke. Na achilia kicheko ndani yako, na achilia kicheko, na achilia furaha, na achilia msamaha, na achilia kibali. Wewe ulioumizwa ukabaki na uchungu, waachilie wala damu wale, achilia wale waliokufanyia hayo. Usikae na uchungu, ng'oa ule uchungu, vunja vunja ile malango ya uchungu yaondoke. Unafanya na ishara ya kutupa uchungu, unafanya na ishara ya kutupa huo koma, unafanya na ishara ya kutupa huo ulemavu, unafanya na ishara ya kutupa ile aibu, unafanya na ishara ya kutupa ile faraka. Ita jina lako, ita jina lako ling'ae kama nyota ya asubuhi. Ita jina lako ling'ae kama jina la asubuhi.
Ita jina lako li heshima yako irudi. Ile heshima ambayo Mungu alikupa irudishwe heshima. Na rudisha hiyo heshima, rudisha hiyo heshima yako, rudisha hiyo ramani ya jina lako, hiyo kibali kwa jina la Yesu. Ita hicho kibali, ita ile heshima, ita ile jina lako. Wengine walikutafsiri vibaya, kataa huo ubaya, ita mema. Kataa hizo mabaya walionena, ita mema, ita mema, na wao wageuke waone wewe ni mtu mwema, upate kibali mbele zako, mbele za wanadamu na mbele za Mungu na mbele ya mabosi wako na mbele ya wakuu wako wa nchi. Upate na kibali kwenye biashara yako, upate kibali kwenye ndoa, upate kibali kwenye transport zako, upate kibali kwenye maono yako, upate kibali kwenye wito wako, upate kibali kwa uzao wako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako. Mungu anaachilia ufahamu juu yako, utakuwa mtu wa ajabu. Maana naona Mungu anaachilia kitu kama mafuta ya siagi, anaachilia kama siagi ama jibini ile nyeupe. Naona watu ambao wanaachiliwa kitu kama mafuta yale ya ng'ombe, yanaitwaga jibini, yanaitwa yale jibini, yale mafuta meupe. Naona watu wanaachiliwa kwenye mioyo yao, wanaachiliwa kwenye nyuso zao na kwenye vichwa vyao. Mungu anakupaka mafuta fresh, na hali ile ulioumizwa inaondolewa, ile hali ya kunenewa mabaya imeondolewa. Unapata mvuto mpya, unapewa mvuto mpya, unapewa kibali mpya. Ni ufahamu wa Mungu ndani yako. Katika jina la Yesu, mpe Yesu makofi.